Chakula hai ni chakula ambacho kina virutubisho vyote muhimu kiasi kwamba kinaweza kikakukinga na kukutibu magonjwa yote. Hicho ndicho chakula hai. Kuna umuhimu zaidi wa kuweza kuhama kutoka kwenye mavyakula mengine mabaya ambayo huwa tunakula na kuhama kwenye chakula ambacho ni kizuri. Lakini mara nyingi huwa hatusemi chakula kizuri kiko namna gani. Maziwa ya ng'ombe hayana faida kubwa kama vile ambavyo huwa yanasimuliwa kwenye matangazo ya biashara. Leo tutakufundisha jinsi ya kutengeneza maziwa mojawapo mbadala katika kundi kubwa la mavyakula ambayo tumepewa na Mungu wetu. Hebu acha kukimbizana na ndama, kuwanyang'anya maziwa yao. Tumia maziwa ambayo Mungu amekupatia. Kutumia njugu, yaani jamii ya karanga ambazo Mungu ametupatia. Leo tutakuwa na mtaalamu wa lishe pamoja na mtindo wa maisha, Madam Hesperance Kilonzo. Huyu ni kama mama yangu na huwa anajifunza mambo mengi katika fani hii. Tazama video hii mpaka mwisho kwa sababu nitakwambia kitu fulani kizuri ambacho kitakusaidia kuweza kubadilisha na kuanza kutumia chakula hai.
Korosho zina maziwa mazuri sana. Katika vitu ambavyo vimebarikiwa navyo kutupatia maziwa ambavyo tulipewa kuanzia hapo mwanzo, vilitaka tu utundu kidogo kuvivumbua, vilitaka tu mtu unayependa mapishi, unayependa kubaki jikoni, unayependa utafiti, unayependa kujua kitu tofauti ya kile ulichokijua jana, kwenda kuvumbua kwamba korosho ina maziwa mazuri ajabu. Na kama ambavyo korosho na jamii zingine za karanga, utapata faida ya hizo jamii za karanga zikiwa katika ubichi wake. Mara nyingi tuna utamaduni wa kukaanga hizi jamii za karanga. Tunakaanga karanga, tunakaanga korosho, tunakaanga ufuta. Tukishakaanga ujue kwamba chemistry yake umeshaiharibu, na kwa hiyo ni kitamu mdomoni, lakini katika faida zake za kiafya umeshaharibu, sio? Kwa hiyo kama hivyo hivyo ilivyo katika jamii zingine za karanga, korosho pia haitaki moto. Kwa hiyo tumia korosho mbichi. Tumia korosho mbichi. Kuna zile korosho nyeupe na kuna zile korosho ambazo zimeshakaangwa. Tumia hizi ambazo ni nyeupe. Katika somo la leo, Nutrition and Lifestyle, tutazungumzia kuhusu maziwa ya korosho. Ni Hesperance Deodate Kilonzo kutoka Maisha and Lifestyle, Dar es Salaam, Tanzania, nikikukaribisha tuwe pamoja. Unawezekana ukawa na changamoto nyingine ya kiafya, unaweza ukaniona inbox na sukari, pressure, kansa, tutazungumza katika hayo, lakini huko itakuwa ni inbox. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako zinadumu milele. Tunataka tuingie katika somo la leo. Tunakuomba ukawe mkufunzi wetu, utusaidie, utupe uelewa na utupe kutenda kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Maziwa ya korosho, ukichukua glasi moja ya maziwa, glasi moja inawezekana, glasi siku hizi zinatofautiana, lakini inawezekana ikawa na mils 240 mpaka 250, zile ndefu kidogo. Ukiangalia itakuwa na virutubishi vifuatavyo. Na pia haya maziwa ya korosho kuna yale ambayo yanauzwa kwenye masupermarket, commercial cashew milk, lakini kuna zile ambazo tunatengeneza nyumbani. Sasa tuzungumzie zote, lakini ni vizuri ujue kwamba unaweza ukajitengenezea maziwa ya korosho na ukayatumia kwa namna mbalimbali ukisubstitute maziwa ya ng'ombe. Yaani badala ya kutumia maziwa ya ng'ombe ukatumia maziwa ya korosho, na wewe ukapata afya njema na ukajiondoa kwenye risk za kutumia maziwa ya ng'ombe. Na hapo hapo pia ukawa umesaidia familia yako pia. Kwa hiyo maziwa ya korosho yako na carbohydrates, tena yako na complex carbohydrates. Kwa hiyo glasi moja ya maziwa ujitathmini ujue kwamba yako na carbohydrates, lakini yako na protein, yako na mafuta, yako na manyuzinyuzi, fiber, alafu pia yako na magnesium, yako na madini ya chuma, potassium, na yale ambayo ni commercial yameongezwa na vitamin D. Kwa hiyo yamekuwa fortified, yameongezwa vitamin, lakini yameongezwa na hii. Yale ambayo yako kwenye supermarket, bahati mbaya yameondolewa manyuzinyuzi kwa sababu yanachujwa. Sasa unapoyachuja manyuzinyuzi yana faida zake katika mwili, ni pamoja na kuyeyusha mafuta kwa sababu kuna soluble fiber na insoluble fiber. Sasa kwa ujumla wake kuna zile ambazo zinatusaidia kuondoa, kupunguza cholesterol kwenye mwili, kupunguza mafuta kwenye mwili. Kuna zile zinazotusaidia ku regulate sukari katika damu. Kuna zile zinazotusaidia kwenye bakteria wale ambao wako kwenye utumbo. Kwa hiyo manyuzinyuzi yana faida. Faida zake nyingine pia ni pamoja na kusafisha huu mwili kwa vitu vingi na kupunguza constipation na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni vizuri utengeneze maziwa yako mwenyewe kutoka nyumbani. Kwa hiyo hapo nimekupa overview ya commercial pamoja na homemade. Kwa hiyo kando ya virutubishi ambavyo viko kwenye maziwa ya soya, maziwa ya soya tafiti mbalimbali yameonyesha kwamba yanaweza kusaidia mwili wako katika vitu vingi katika afya na especially pia katika afya ya mwili. Kwa hiyo afya ya moyo unapotaka kuidumisha vizuri, maziwa haya yako na potassium na maziwa yako na magnesium. Hivyo vitu viwili vinakugarantii kwamba vitakusaidia, lakini pia yana aina ya mafuta ambayo yana urafiki na moyo. Kwa hiyo sio kitu cha kuogopa. Kumbuka tu kwamba vitu vyote vizuri vinatakiwa vitumiwe in moderation. Kwa hiyo hata maziwa ya korosho nayo pia yanatumiwa kwa moderation. Kuna mwingine akanitumia swali akiniuliza kwamba kwa hiyo ni sawa kutumia kitu fulani kila siku siku 7 kwa wiki. Sasa mimi jibu nikakwambia tunavyo vitu vingi, kwa nini ung'ang'anie kitu kimoja siku 7 kila siku? Kwa nini leo usitumie hiki na kesho ukatumia hiki? Na maziwa ya soya ni hivyo hivyo, kwamba na maziwa ya korosho ni hivyo hivyo, kwamba utumie maziwa ya korosho leo na kesho ingia kwenye kitu kingine, kwa sababu hata hivyo tumeshajifunza vitu vingi. Kwa hiyo magnesium tunajua kwamba inasaidia kwenye vitu vingi, inasaidia kwenye moyo, inapunguza yayo madhara ya magonjwa ya moyo, inatusaidia sana kwenye upande wa kucontrol, kuongeza sensitivity ya insulin. Kwa hiyo itasaidia kwenye magonjwa ya sukari na itatusaidia pia kwenye shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo unapotumia kitu ambacho kiko na magnesium, hicho kitatusaidia, lakini unapotumia kitu ambacho kiko na potassium kinakusaidia kupunguza uwezekano wa wewe kupata kiharusi na uwezekano wa wewe kupata heart attack. Kwa hiyo ukitumia korosho utavipata hivyo vitu. Lakini pia ukitumia korosho inakusaidia kwa ajili ya macho yako. Korosho ina antioxidant ambayo inaitwa lutein na zeaxanthin. Hivi vitu viwili, antioxidant mbili hizi zinasaidia sana kwamba macho yako, seli za macho yako zilindwe na ziwe stable, alafu zisiingiwe na zile free radical, zile seli zinazoharibu, zile seli zinazotuharibia free radicals zinazotuharibia seli zetu. Kwa hiyo hivyo vitu viwili ambavyo viko kwenye korosho vitalinda macho yako. Na tafiti mwingine umeonyesha kabisa kwamba zile blood vessels ambazo zinapeleka damu kwenye macho, alafu ukiwa umezilisha na lutein na hiyo zeaxanthin, zinakusaidia kwamba retina yako inakuwa iko na afya. Kuna kitu kingine tena inakuonyesha kwamba ukila vyakula hivyo unakusaidia kwamba macho yako yawe na afya kwa muda mrefu. Kwa hiyo korosho itakusaidia hapo. Lakini kuna kitu study nyingine ikaonyesha kwamba korosho inaweza kusaidia damu yako isigande kwa sababu iko na vitamins. Vitamin K inasaidia kwamba usipoteze damu nyingi, ya? Inasaidia kuzuia damu yako isimwagike, isimwagike. Una mtu mwingine anaweza akajikata kidogo akajikuta kwamba damu inatiririka kwa muda mrefu na haikatiki kwa sababu ana mapungufu ya hii vitamin K. Sasa hii hapa iko na vitamin K, lakini inakusaidia kwamba damu yako hata kama ikitoka kidogo, lakini vitamin K iweze kusaidia damu iweze kukauka pale mahali, lakini bila kusababisha damu yako kuganda. Alafu kwa sababu ya zile mineral tulizoziona, itakusaidia ku improve blood sugar control. Na kumbuka kwamba hii haina lactose, haina ile sukari ambayo iko kwenye maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo hii inakuwa ni kitu kizuri sana kukusaidia hapo. Alafu tena kuna kitu kingine tena ambacho kitakachotusaidia ni katika ngozi. Ni katika ngozi. Kwa hiyo hii korosho ni nzuri sana katika ngozi yako na itakuimarishia ngozi na kuifanya iwe na ujana, kwa sababu ina regulate production ya collagen na elastin. Hii vitu viwili vikiwepo inasaidia hata kupunguza makunyanzi katika ngozi yako. Kwa hiyo inakuwa ni kitu kizuri kukuprotect na afya yako ya ngozi. Hii korosho iko na anti-cancer effect, inakusaidia kwamba uweze kukataa. Ina vitu viwili, compound mbili ambazo zinasaidia. Hii ni anacardic acid. Hii anacardic acid inasaidia sana katika kufight free radicals, inagombana na zile kemikali zururaji ambazo zingeweza kukuletea saratani. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri kwa ajili ya kukuondoa ile effect ya saratani, lakini pia inakusaidia kwa ajili ya kupandisha kinga. Kumbuka iko na antioxidant, lakini pia iko na vitamini ambazo zinasaidia mwili wako, lakini hii ni anti-inflammatory. Kwa hiyo unapotumia chochote kile chenye kukusaidia katika kupunguza inflammation katika mwili, kinakupandishia kinga yako kwa namna nzuri. Lakini zinc hii korosho pia iko na zinc, na zinc inakusaidia kwa ajili ya kufanya kinga yako iwe nzuri na inasaidia absorption ya virutubishi vingine ndani ya mwili. Kinga zinc ikiwepo pale kwenye cell membrane inasaidia kufyonza virutubishi, minerals, vitamins zingine, na kwa sababu iko na antioxidant inapunguza uharibifu wa cell unaotokana na free radicals. Lakini pia iko na madini ya chuma, kwa hiyo itakusaidia usipate mapungufu yoyote ya damu. Tafiti zimefanywa za kutosha ambazo zinaonyesha kwamba pia madini ya chuma yakiwepo yanasaidia uweze mwili wako kufyonza vizuri vitamin C. Unapoiongeza kwenye lishe yako unaweza ukaichanganya na vitu vingi. Kwa mfano, utumieje maziwa ya soya? Unaweza ukayatumia kwa namna ambayo yanakubariki wewe, kama vile ambavyo ungetumia maziwa ya ng'ombe. Unaweza ukayatumia haya kwenye smoothies, unaweza ukayatengenezea yogurt, unaweza ukatengenezea maziwa ya mgando, unaweza ukayachanganya kwenye milo yako tofauti tofauti. Kwanza pata huo utundu wa kutengeneza maziwa. Tutengenezeje maziwa ya soya? Maziwa ya korosho. Maziwa ya korosho hayataki vitu vingi, yanataka tu uchukue zile korosho nyeupe alafu uziloweke kwa lisali moja mpaka mawili. Ukishaziloweka ziweke kwenye blender. Chukua kiwango hicho hicho cha ulichopimia korosho mara 4. Kwa hiyo ratio yake itakuwa ni 1 kwa 4. Kama umeweka kikombe kimoja cha korosho, Basi chukua vikombe 4 vya maji, weka kwenye blender. Baada ya kuiloweka, mwaga yale maji uliyolowekea. Ukimaliza ongeza maji taratibu kwa kadri unavyo blend. Hii haihitaji uchuje. Hakikisha tu kwamba blender yako ni nzuri, na unavochuja yanakupatia maziwa mazuri sana. Yale maziwa kwa hiyo ratio ya 1 to 4 itakusaidia kwamba sasa baada ya kupata maziwa yako, maziwa mazuri, maziwa meupe, unaweza ukayanogesha kwa jinsi unavyotaka wewe. Unaweza ukaweka kidogo asali, unaweza ukaweka kidogo zabibu, unaweza ukaweka kidogo tende, unaweza ukaiweka flavor unayotaka. Kumbuka mapishi ni utundu. Ukishapata maziwa yako bora, unajua kwamba haya maziwa yana nini ndani, unaweza ukapata virutubishi vile ambavyo unatakiwa kuvipata. Barikiwa na Bwana tunapofurahia neema yake.
Mpenzi mtazamaji, somo hili pamoja na masomo mengine ya jinsi ya kuandaa, kutengeneza na kupangilia vyakula ambavyo vitakusaidia kuweza kukinga na kutibu magonjwa yako, yanamaanisha chakula hai, vinapatikana katika mwongozo huu ambao nimeutengeneza. Unaweza ukatumia mwongozo huu kusoma na kujifunza kuutumia kama mwongozo katika familia yako jinsi ambavyo unaweza ukaandaa vyakula hai. Kwa hiyo unaweza ukatumia namba yangu hiyo tukawasiliana nikakupatia. Hadi somo lingine, Mungu akubariki na kwaheri.